Na mtazamaji wa Bantu TV, hii inaitwa ikikuuma chomoa, ikikuumiza kimbia. Na katika pita pita zangu leo kuangalia nani ambaye aliumizwa nataka kuchomoa betri ni Mr. Dismas Ten, Dar es Salaam Young African Sports Club Yanga, juu hapo kama unavyoona. Huyu bwana katika akaunti yake leo hii bwana ametupia picha hapa akiwa ametulia ofisini nini, amependeza kweli kweli. Na chini hapa ameandika maandishi yake, anakuambia chuki humuumiza anayehifadhi. Alafu amemtagi hapa kuna Abdul Mbonde, alafu kuna GSM Tanzania, alafu kuna sisi Fadhili Ngoma, au sio bwana? Sasa bwana, watu bwana hawaishii maneno, unajua eh? Kuna jamaa mmoja hapa katika comment zile sasa bwana, ana comment kama 237, lakini katika comment ambayo inaonekana kwamba Dismas Ten bwana imemchoma kweli kweli. Huyu jamaa ameandika, huyu anaitwa Eve Jairos Ibrahim. Underscore Jairos underscore Ibrahim. Eve underscore Jairos underscore Ibrahim 88. Anamwambia na wewe umeanza kuimba taarabu, mbona hueleweki? Inakuwaje uanze kujibizana na huyo Yusuf Mkuke wakati kazi yako ni kutupa taarifa za Yanga huko iliko? Sasa bwana, katika hizi habari bwana Dismas Ten naona hiki kitu kidogo kikamchoma, lakini hapa katika kujibu amemjibu jamaa mmoja anaitwa @MwakaJ4, anamwambia kwa kuwa umenijua leo una haki ya kusema hivyo, so cheki na bi mkubwa wako na uache kushobokea watu kisa una MB zako 8, kondoo wewe. Lo, astaghfirullah. Bwana Dismas Ten umekuwa mkali kweli kweli. Sasa bwana, kumbe tukiingia humu ndani tukichungulia chungulia kidogo tuangalie lile betri akitaka kulichomoa pande gani. Bwana kalichomoa pande fulani hivi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Hudu.Juma. Huyu bwana akamwambia Dismas Ten, akamwambia msemaji umepoza kama mkojo wa ngedere. Oh. Dismas Ten bwana akaona usintanie dogo, ngoja tupekue hapa tuangalie alimjibu nini. Tunapekua tena kabam. Umeona bwana, kwa sababu ili neno akakuja tena hapa kabam. Tunaangalia ya mwanzo alomjibu ile kabam. Tunakuja tena hapa kabam. Tunakuja tena hapa kabam. Subiri, subiri mtazamaji, tulia tuangalie mwanzo. La ya jambo ulicheki mwanzo, mwanzo kabisa huku. Pekua pekua hapa, tuanze anze. Tumeona. Sasa hapa nakwambia Hudi.Juma ndo alisema msemaji umepoza kama mkojo wa ngedere. Dismas akamchomolea bwana, chupu chupu amchomolee beti la terminal ikawa imeng'ang'ania, akamwambia alikukojolea lini ukajua hilo? Mbona hujasema? We disi wewe, we disi wewe. Baada ya kujivuiwa tena wadau kama wametiwa ndimu, kama wametiwa ndimu unaambiwa. Huyu mwingine akaanza kuongea kama unavyoona hizi za nyuma sijui nini, watu wakaambia kwani huko huo mkojo wa ngedere umepoza sana eti. Ulikuwa unafanya nini hadi akakukojolea? Du. Watu tena watu. Mama mama mama. Hapa bwana Dismas Ten bwana baada ya kutaka kulichomoa lile beti akaa anashangilia, naona hapa emoji vya kushangilia shangilia. Hii mtu alikuwa amemjibu Inganjiji. Bana majina yenyewe bwana mimi nasemea. Kisa alimwambiaje mzee, achana na hao Simba, tupige kazi, majibu yatakuja soon. Alafu kuna vimotomoto pale kama unavyokiona. Bwana DC hili linaonekana likamfurahisha kweli, akaa anashangilia tena huyo yo yo, kwa sababu tena pale ndo kashachomoa betri ila terminal imenasia, nikaa anataka kuvuta. Kuvuta, sisi wadau tukaona labda kashamaliza. Sasa kuna mtu mmoja hapa inaonekana kuna amejibu hivi hapa Dismas Ten alivyomjibu, hapa hujaitwa, ukiona pana kuboa wewe ondoka tu, kunipangia cha kuandika hilo halipo, hii peji sio ya ukoo wenu, ni yangu. Sasa huyu sijui alimwambia nini sijui bwana, hebu kwanza tuchungulie kidogo. Alimwambia kwamba huyu jamani mimi namkubali sana, ila ashaanza kuwa mjinga daily, kaanza mafumbo, mtoto wa kiume uboya anafanya. Tayari ningekuwa mimi singekubali. Utaniambiaje mimi boya bwana? Utaniambiaje mimi boya? Hapa Dismas tena akamwambia sikiliza kidogo, anaitwa Ray Kigola Juniors. Hapa hujaitwa. Ukiona pana kuboa we ondoka tu.
Kunipangia cha kuandika hilo halipo. Hii peji sio ya ukoo wenu, ni yangu. Chukua time, pumbavu. Mimi namalizia. Bwana Dismas Ten yupo na bwana Hudu Juma. Sasa Hudu Juma sijui alimjibu nini, sijui rafiki yangu huko. Maana hapa sioni, ila hapa amemjibu tena yule ambaye alimwambia Dismas kapoza kama mkojo wa ngedere. Hapa akamjibu tena, ambaye umheshimu nani wewe? Ulishindwa kumheshimu babako mpaka ukafukuzwa kwenu, utakuja kuleta heshima humu Instagram. Hii inaonekana labda Dismas Ten yule Hudu Juma alimwambia kwamba bwana bro, mimi nakuheshimu ujue ushalewa, tusianze kutukanana sijui nini nini. Kwa hiyo Dismas Ten hapa ndo akamjua, akamwambia umheshimu nani wewe? Ulishindwa kumheshimu babako mpaka ukafukuzwa kwenu, utakuja kuleta heshima humu Instagram. Pumbavu. Leo haya bana, mambo yameendelea kwa lolote. Huyu bwana Kibabu Caesar Junior anamwambia huyu ni wa unfollow maana mshie. Bwana hiyo hapo neno hilo hapo. Afu anacheka. Anacheka mwenyewe kafurahi. Disi bwana, inaonekana ili kibabu kamkosha kweli kweli. Ya Kibabu Caesar Junior hakuna lolote, we mchawi tu. Disi bastidi bwana. Sasa bwana, baada ya kuhangaika kutaka kulichomoa chomoa lile betri nini huku na kule linanasa kwenye terminal, akaja jamaa mmoja hivi, bro, ongeza kiwango cha uvumilivu. Anaitwa Mwakajonga Samueli, anatuliza sasa hapo asichomoe betri, akawalipua watu. Naambia bro, ongeza kiwango cha uvumilivu, wewe ni kiongozi mkubwa, ukionyesha kupaniki kwa comment za wananzengo unawapa faida. Dismas Ten akatulia akasikiliza, akamwambia Mwakajonge Samuel, relax mwamba, kawaida tu mbona. Hey Salu, hivi kaka yule Molinga si bora tungemchukua mtaalamu Duke Abuya. Kwani kwa nini lakini? Jamaa akamjibu light. Sasa bwana, mtu aliokuja kupoza tena kabisa anaitwa Ali Mgaya 372. Anamwambia mbona mafumbo tu,